Jamani, habari za sasa hivi? Poleni na majukumu na hongereni pia. Niliyoko mbele yenu ni kwa jina naitwa Ramos almaarufu Dalali Mwanamke. Wengi mtakuwa mmeshawahi kunisikia ambao mpo mitandaoni, mmeshawahi kuisikia Dalali Mwanamke. Kabla ya mechi ya kufuzu asubuhi ya majuzi mimi ni shabiki lialia wa Simba, so kwa upendo niliahidi mchezaji ambaye ataivusha klabu yetu ya Simba kwenda nusu fainali nitampa zawadi ya kiwanja cha square mita 400 ndani ya Kigamboni Kimbiji. Kigamboni Kimbiji ndio mradi wangu ambao ninao sasa hivi ulipo. So katika mechi ile nawapongeza wachezaji wetu wote, walipambana sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Mimi binafsi nilitegemea striker ndio atakuwa mtu ambaye atatuvusha kwenda nusu. Of course ni striker, ni mchezaji ambaye alituvusha pia ni Mtanzania mwenzetu Shomari kwa penati ya mwisho, lakini kwa namna ambavyo niliangalia mechi, sio mimi peke yangu na watu wote wa Tanzania wote, especially mashabiki wenzangu wa Simba, tuliweza kumuona Kamara kama mkombozi wetu kuanzia saving zake za ndani mpaka penati aliokuwa penati mbili. Kwa hiyo sisi kama kampuni ya Dalali Mwanamke tukasema pamoja na kwamba kuna changamoto kidogo kwenye umiliki wa ardhi kwa wageni, lakini hii zawadi ina deserve kwenda kwake yeye mwenyewe Kamara. So leo niko hapa kumkabidhi dokumenti yake ya umiliki wa kiwanja chake Kigamboni Kimbiji. Dokumenti hii sasa, yeye kwa vile ni mgeni, cha kwanza ni mkabidhi dokumenti kwanza. Baada ya kumkabidhi dokumenti, utaratibu mwingine utafanyika, kiwanja chake kiuzwe ili aweze kupewa baadaye in terms of hela. Lakini kwa sababu mimi niliahidi kiwanja, mpaka sasa hivi nina dokumenti ya kiwanja. Angekuwa ni Shomari Kapombe hapa tungezungumza masuala ya ugeni wa nini nini, sababu yeye ni mzawa, angeenda straight, hata angeuza kwa muda wake yeye. Ila kwa vile huyu ni mgeni tutamuuzia baadaye, lakini kwa sasa hivi mbele yenu waandishi tunamkabidhi dokumenti ya kiwanja chake. Tuliwasiliana na meneja wake akatutajia majina yake. Hii ni dokumenti yake Musa Kamara, na imeshasainiwa na mimi mwenyewe pamoja na directors wangu ofisini. Ni kiwanja chake ambacho kipo Kigamboni Kimbiji. Yes, Kamara, this is your document. This one. So congratulations.
Thank you.
Yes. Jamani, mi yangu ni hilo. Niwapongeze pia wachezaji wengine, ili zoezi ni endelevu, na pia nipende kuambia technical bench wa Simba, viongozi na watu wote kwamba hili zoezi litaendelea. Nimejiandaa pia nusu fainali naifikiria niweke kwa design gani tukivuka, na pia panapo majaliwa fainali nitakuwa na jambo jingine. Huwezi jua, tunaweza tukafika hata kwenye nyumba, maanake mimi nadili na real estate, nauza viwanja nauza nyumba, ni vitu nadili navyo, najenga na kuuza. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu. Kamara, they say you don't know English. Haizi kunielewa, si ndio? Yes, lakini hili zoezi linaendelea jamani, nusu fainali na fainali, tegemeeni kuniona au kusikia ahadi zangu zikiendelea. Nawashukuru sana jamani, asanteni.
Bon, moi, je vais le remercier ce qu'il a fait. Bon, c'est tout le monde qui fait pas ça. Et donc, lui, il a... Moi, j'ai vu ça sur Instagram. Après, j'ai dit que ça, c'est vrai. Après, il m'a contacté et il m'a écrit encore. Après, il m'a dit qu'aujourd'hui, il va venir au terrain. Donc, il est venu aujourd'hui au terrain. Et moi, je le remercie pour ce qu'il a fait. Donc, ce qu'il m'a donné, tout le monde ne fait pas ça. Donc, moi, je le remercie beaucoup même. Donc, je ne peux rien dire pour ça, ce qu'il m'a fait. Donc, je le remercie plus fort encore, quoi. Thank you.
Thank you too. Congratulations.
Natafsiria au tunamaliza kabisa? Ngoja mjumbe wa bodi amalize, afu nije tumalize na Kamara. Sawa? Haya. Sitasahau, sitasahau. Kaa hapa bosi. Kaa hapa kati. Nitamaliza kila kitu. Bosi kaa maliza kabisa.
Kwanza tunashukuru kwa dalali mwanamke kwa jambo hili, ni hamasa, linaleta hamasa kwa wachezaji na tunaamini kwamba kalifanya kwa uwezo wake yeye binafsi. Angalau tunafurahia zaidi kama inakuja pia ya timu kwa pamoja, kwa sababu watu wanapambana wote na wanashinda kwa pamoja.
Yes.
Kwa hivyo kama kuna wapenzi wengine wa Simba, mashabiki wengine wa Simba waige kutoka kwa bwana dalali mwanamke hapa kwenye kampuni yao, waje na jambo kubwa kabisa lingine kwa ajili ya timu nzima. Anaweza akaja tena mwingine akasema mimi natoa viwanja kwa wachezaji wote wa klabu ya Simba kama watafuzu fainali. Tunalikaribisha hilo, ni zuri kwa ajili ya kuleta hamasa katika timu. Kwa hivyo tunakushukuru kwa hili bwana dalali, na nampongeza Kamara kwa hili pia.
Asante sana. Asante sana.
Sio jambo dogo, jambo kubwa. Kwa hivyo tunashukuru sana. Asanteni kwa kutusikiliza.